Naam, katika hatua inayolenga kuimarisha sheria za uchaguzi nchini, wabunge wamepitisha mswada wa mwaka 2024 utakaolazimu maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuwajibika endapo watapatikana na hatia zinazokiuka sheria za uchaguzi. Mojawapo ya adhabu ni kulipa faini isiyozidi milioni 2 kwa kosa la kuchelewesha kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Kutokana na kile kinachoonekana hatua ya kulainisha shughuli ya uchaguzi wa mwaka 2027, wabunge wamepitisha mswada wa kudhibiti makosa ya uchaguzi unaotoa adhabu kali kwa wahusika wa makosa hayo. Mswada huo ambao uliwasilishwa bungeni na kiongozi wa wengi bungeni Aaron Cheruiyot na mwenzake Stewart Madzayo ambaye ni kiongozi wa wachache bungeni, unalenga kuimarisha shughuli ya uchaguzi nchini. Ni hatia sasa kwa afisa yeyote wa IEBC kuchelewesha matokeo ya uchaguzi au hata kutangaza matokeo yasiyo sahihi. Sheria hiyo mpya itamlazimu mshukiwa kulipa faini isiyozidi milioni 2 au kifungo kisichozidi miaka 5 au vyote. Vilevile, kuharibu vifaa vya uchaguzi pia kutavutia adhabu sawia kulingana na mswada huo. Hali kadhalika, afisa yeyote wa tume ya IEBC atakayepatikana na hatia ya kushiriki shughuli ya uchaguzi katika kituo cha kupigia kura ambacho sio halali atachukuliwa hatua za kisheria kulingana na mswada huo wa 2021. Mswada huo pia umepiga marufuku uchapishaji wa taarifa zisizo za kweli kuhusu mgombea au chama cha siasa. Kifungu cha 4 cha mswada huo kimejumuisha kosa la kusambaza habari kielektroniki na kusudi ya kushawishi au kulazimisha mtu kuasi haki zake za kisiasa. Hapo awali sheria haikuwa wazi kuhusu adhabu dhidi ya afisa wa IEBC anayechelewesha kutangaza matokeo ya uchaguzi kimakusudi. Gloria Milimu, KTN.